Tarehe 5.
Siku ngapi hizo fikiria, piga hesabu kuanzia Kila siku mtu anakula kwa hela Kitanzania gharama zake niliuzia kwa kila siku mtu anakula milioni 4.
Tatu.
Sasa piga hesabu mchezaji mmoja milioni 4 kwa waliokwenda sijui 30 sijui 40 na ngapi kwa siku zote hizo milioni 4 milioni 4 kwa kila mchezaji mmoja begani inatumika. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote kakangu. Tuko vizuri, Mo yuko pamoja na sisi na sisi wenyewe vile tuko pamoja na Mo, babla yetu Madigilima Gonzalez tuko naye pamoja. Hatuna pressure yoyote kakangu. Tuko kamili gado, tuko fire, tuko moto. Tunajiamini mno, tunajiamini mno, tunajiamini mno kakangu.
Simba Ulaya mpaka sasa hivi kwenye eneo la ushambuliaji pale mbele mna John Bocco Adebayo, mna Meddie Kagere, mna Kope Mutshimba Mugalu, mna Bibu Kiombo, pia mna Moses Phiri. Kwako wewe usajili huu uliofanywa, mchezaji gani unatamani pale mbele apungue?
Yote kwa yote sitaki nikudanganye kakaangu, benchi la ufundi ndio linaelewa. Atakayetakiwa kupunguzwa sawa atapunguzwa, sababu mimi wale wote naona ni wachezaji wazuri. Itategemea nani upepo wa kisulisuli umempitia basi. Lakini wale wote kwangu mimi ni wachezaji wazuri, nategemea manake unajua sasa hivi ukija ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao pale, hata wewe mwenyewe binafsi pale unaweza ukawekwa pale mbele na ukapata matokeo kutokana na wachezaji wa kukulisha wewe kusababisha hadi upate matokeo hapo. Kwa timu ambayo tulioandaliwa sasa hivi ni timu moja kubwa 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 mno. Kwa hata huyu John Bocco Adebayo mtaona uchezaji wake, sijui Moses Phiri hapa waje na mtaona uchezaji wake, huyu Kiombo huyo, amtuamini kaka. Mimi na imani kabisa na kikosi changu. Fuadi wale mbele wale kwa timu tuliokuwa nayo. Kwanza watu kuwa na kazi kubwa sana. Mtu atakuletewa mpaka hatua mbili hizo hapa, atupie nyavu, anatupia nyavu. Kwa sababu tutakuwa na timu, tutakuwa tuna wachezaji ambao wana kasi, wana speed, wana kila kitu.